Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wana Wanging'ombe tunayo shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake makubwa kwa wananchi wa Wanging'ombe na wananchi wa Usalule. Leo wanafunzi wetu hapa wanasoma masomo ya sayansi, wanasoma masomo ya art, walimu wapo wa kutosha, vifaa vipo vya kutosha na mazingira yanasapoti wao kusoma vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo mmetuwezesha kupata shule hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kata hii ya Ulembwe ina shule za sekondari mbili. Ipo shule hii ya wasichana ya mkoa, lakini ipo shule ya sekondari ya Ulembwe ambayo ni shule ya mchanganyiko. Mheshimiwa Rais alitupa fedha kwa ajili ya kwanza ya kuboresha shule ya sekondari ya Ulembwe. Tulijenga pale bweni, tumejenga maabara, lakini tumeendelea Mheshimiwa Waziri Mkuu kujenga madarasa kwenye shule za msingi. Watoto wetu sasa wanapata fursa nzuri sana ya kusoma shule za msingi kuanzia darasa la awali mpaka la saba mpaka kidato cha nne, na wengine wanakuja kujiunga na masomo hapa. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie fursa hii nikuombe umfikishie salamu nyingi za shukrani za wananchi wa jimbo la Wanging'ombe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tunampenda na tunashukuru kwa namna ambavyo ameleta miradi ya kishindo Wanging'ombe.
Sasa mmeona namna ambavyo shule zetu zinaleta watoto wetu wote, na ili mradi wameshaanza kutoka Januari, naamini wanakaa na nyie vizuri, si ndio eh? Ndio. Nakaa nao vizuri eh? Ndio. Endeleeni. Hawa ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu, wanahitaji kupata elimu, na serikali ilisema tusiwatenge. Ile ya shule maalumu ile tumeamua kuchagua chache sana ambazo zinahitaji usimamizi wa karibu, lakini wengine wote tuingie nao madarasani, tusome nao, tule nao, tucheze nao, lakini pia tutalala kwenye mabweni wote. Nimefurahi kuona wako vizuri, nimefurahi kwa upendo wenu kwao. Endeleeni kukaa nao. Hongera sana sana madam. Umekuja kwenye shule nzuri. Wewe ni mzuri kwa malezi, nimepata taarifa zako. Wale vijana wetu. Nimemwona mmoja kabebwa, naye ni mwanafunzi pia. Ndio. Wewe ni nani? Haya, hilo.
Mandike.
Mandike. Uko kidato gani?
Kidato cha kwanza.
Oh, vizuri sana. Unatokea wilaya gani nchini?
Wilaya ya Makambako, mkoa wa Njombe.
Aha, kule Makambako mkoani Njombe. Hongera sana. Vipi, unaonaje maeneo ya shule?
Uko vizuri.
Ushauri wako kwa serikali, na wewe umekaa hapa kwa muda, umepata changamoto gani na unadhani tufanye nini?
Changamoto hapa shuleni naona hazipo, lakini tunaomba mtuongezee vifaa vya kusoma hapa shuleni.
Vifaa vya kusomea. Vizuri. Na wewe?
Naitwa Mariamu Lukosi.
Aha, kidato gani?
Kidato cha kwanza.
Unatoka mkoa gani?
Mkoa wa Njombe.
Ah, kutoka Njombe hii hii, sio? Oh, nimefurahi kukuona. Pigia makofi jamani. Ehe, anayefuata?
Jina Donastini.
Ndio.
Ni Chaoni, natokea Mbeya.
Unatokea Mbeya. Vizuri sana. Pigeni makofi na yeye. Vizuri.
Kwa majina naitwa Kalista Luana.
Ehe, unatoka mkoa gani?
Mkoa wa Njombe.
Ah, kutoka Njombe hii hii. Hongera sana. Kidato gani?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Hongera sana. Makofi kwake. Ehe.
Kwa majina naitwa Diana Mapili.
Aha. Uko kidato gani?
Kidato cha kwanza.
Cha kwanza. Kutoka mkoa upi?
Mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe. Hongera sana, piga makofi. Kwa ujumla nimeridhika, nimefurahi pia kwa maelezo ya kijana wetu namna ambavyo anaweza kupata elimu kupitia mfumo huu wa kompyuta, na kwa kuwa huu ni mkakati wa nchi nzima unawezesha wanafunzi wetu wote. Na leo nimefurahi, nimekuja hapa nimekuta pia inatumika. Kwangu mimi, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye pia ametaka aone kila mahali tulipopeleka fedha zimefanya kazi, tumenunua vifaa, na nimekuta kompyuta lab yote imejaa vifaa na wanafunzi wanasoma, wanaeleza wanavyonufaika. Kwa hivyo nipongeze halmashauri kukamilisha ujenzi huu na hatua ambayo mmefikia mpaka kuwawezesha wanafunzi wetu kupata elimu. Tunaamini vijana wetu wamefurahi na wanaona hata ndoto zao wanaziona zinapoelekea. Kwa hiyo nyie mtumie vizuri kompyuta, muhakikishe procedure zote mnazipitia ili kompyuta hizi msije mkabebesha mzigo ambao haukufuata utaratibu zikaharibika. Hii ndio rasilimali tulionayo kwa vijana wa Kitanzania na nyie mkiwemo. Kwa hiyo tunahitaji kusikia na kuona mkitumia vizuri hizi, kuna kusikiza walimu na hasa maelekezo, instructions za matumizi ya vifaa vyetu.